Kwa kunipa moyo mimi nikutumia linki, inabidi ufungue uende hata na wewe kidogo kidogo uende ucomment kwenye ngoma yangu pale, na mimi itanipatia ile moyo ya kusema kwamba nitazidi kutoa nyimbo zingine ya. Ndio hicho naweza kuambia tu. So maana vijana wengi wamefika Marekani, wamekuja ugeuka hapa Marekani, ndio maana aliona wabili kuhusu vijana. Yeah, ndio.
Ndio ilikuwa neno la leo.
Yes sir.
Kwa hiyo tumsifu Yesu Kristo.
Of course, yeah.
Kapa, Papa, TV, TV, Kapa, Kapa, TV, TV.
Mara nyingine tena Ga Power TV, tuko hapa sasa hivi kupiga story moja mbili tatu na msanii wa nyimbo za gospel na si mwingine kabisa ni Kings Msafiri. Na kwa wale ambao wanamfahamu kwa jina lingine, mimi siwezi nikalitaja sasa hivi, yeye mwenyewe atajitaja majina yake yote, au sio bana? Na tumeona sio mbaya tufikie hadi kwao tupige moja mbili tatu nini, maana mwaka huu sasa unaanza kuisha hivi mwezi wa kwanza, lazima sasa tumalize huu mwezi na tupige naye story moja mbili tatu, tujue ni nini hasa kuanzia 11 hadi mwezi huu wa kwanza hajafanya chochote kile yani. Acha tupige naye story na tujue anajiandaaje kuhusiana na kazi zake za kimungu, au sio? Oya mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mzee.
Leo ulikuwa church?
Yes, I was there.
Ulikuwa pale?
Yeah.
Walifundisha neno gani hasa?
Ibadani kwanza pale walikuwa ananiamini pastor ambaye alikuwa anahubiri pale, walihubiri kuhusu vijana. Walikuwa wanasema kwamba hivi vijana inabidi vijana wao wanafuata injili ya Yesu Kristo, maana vijana wengi wamefika Marekani, wamekuja ugeuka hapa Marekani, ndio maana aliona wabili kuhusu vijana. Yeah, ndio.
Ndio ilikuwa neno la leo.
Yes sir.
Kwa hiyo tumsifu Yesu Kristo.
Of course, yeah.
Basi poa, hakuna shida. Sisi tumefika hapa lakini sijakwambia ujitambulishe kwa muda huu, maana una nafasi yako ya kujitambulisha pia. Lakini kabla mimi sijaendelea, naomba kwanza uambie yale majina yako halisi kabisa yani.
Kwa majina mimi naweza
Waangalie kule kwenye kamera.
Okay. Kwa majina naweza nikasema kwamba mimi watu wanazoea kuniita Msafiri, lakini watu wengine ambao jina ambalo natumikisha kwenye account yangu ya YouTube inaitwa Kings Msafiri. Ndio majina ambayo ninayo, majina mawili tu, Kings Msafiri.
Kwa hiyo jina halisi unaitwa nani?
Msafiri.
Msafiri yani. Kwa hiyo wale ambao wanakuita like sijui Kingo Kingo sijui hilo ndo jina la utani au la?
Naweza nikasema ni vile jina la utani, maana wanaoniita jina la hilo jina kama ambalo umelitaja hapo ni marafiki zangu, sio kila mtu ambaye ananiita jina hilo.
Basi poa. Ila tusiende sana huko kwenye jina bana. Tumeona siku hizi kwenye Instagram yako bana, uliwahi kuja kuposti posti fulani hivi ya kuonesha nyuma na watu wengi sana hivi, like ulikuwa location nini, mambo kama hayo. Sisi ndo tunataka kujua sisi watu wa Ga Power TV na mashabiki wote kwa umoja wanataka kujua hivi Kings Msafiri kweli anataka kuja na kitu kingine kipya au la?
Yale yani naweza nikasema kwamba ni mambo mapya ambayo yanakuja mzee 2023 nakuja kulipua watu.
Unaripoti.
Nalipua watu mzee.
Na mwezi ndio tunamaliza hivi mzee, imekuwaje sasa?
Mimi ndo naanza mwezi wa pili tarehe 10 kwanza nafikiria na video fulani ambayo itatoka. Kwanza I think next week kuna audio kwanza ndio inaanza kutoka, afu mwezi wa pili tarehe 10 video nayo inatoka inafuatia ya.
Poa poa. Sasa wewe umesema eti ndo unaanza sasa na mwezi kuanza mwaka tunaanzaga na January. Na January inaenda kuisha hivi mzee.
Naweza kusema hapo nilikuwa bado najipanga, kama watu walikuwa wanaona kama nilikuwa sitoi amini mangoma, nilikuwa sitoi mangoma na video au audio yote, nilikuwa bado najipanga, lakini sasa kwa sasa ndio sasa naanza. Yes.
Oh, basi poa, turudi kwanza kwenye hapo hapo kwenye mambo yenu ya gospel nini. Kuna watu wengi sasa hivi wanafanya gospel nini. Kuna wakina nani yule anaitwa P sijui PT kama PT P Trezo sijui nani yule, na kuna wakina Joshua Promix. Kuna watu wengi sasa hivi wakina nani wa Stefani, watu wengi sana wanafanya gospel. So kwa ule mziki wao wa gospel ambao unaufanya na kwa huo ambao unaufanya, unaona kweli unalingana au hivi?
Naweza kitu ambacho naweza kusema hapa ni kimoja. Waimbaji wa gospel ni wengi na siwezi kusema kwamba wanachokifanya wao na ninachokifanya mimi kwamba kusema kwamba vinalingana, kwa sababu mimi ninachokijua wote tunamtumikia Mungu. Siwezi nikawa nasema kwamba naanza kuchukua kazi za huyu au kazi za fulani, kwa nasema kazi za fulani na ya huyu vinalingana, amna. Sisi hatuimbi kama wakina Diamond au wakina B Justin. Ndo kama hivyo. Sisi tuko tofauti na hao, na ndio maana hatuwezi kusema kwamba tutachukua nyimbo za hawa na nyimbo za gospel kusema kwamba ulinganisha, no. Ile haiwezi, yani haiwezi katokea na haiwezekani, hatuwezi kufanya vile. You know?
Basi poa, hivi unawachukuliaje wale ambao wanasema eti Waimbaji wa gospel bana wameshaingia sana kwenye seben, wanajikuta wakina Werrason. Wewe unawachukuliaje watu kama hao?
Naweza kusema Sebe ni wimbo kawaida kama nyimbo zingine tu, lakini yale maneno unayoyatoa wewe ndio maneno ambayo watu wanakuwa wanasikia. Watu ukiwa naimba nyimbo, hauwezi ukasema kwamba watu wanakwenda ufuata kuangalia kama unaimba Sebe kama Werrason. Werrason wanaimba Sebe, lakini maneno wanayoyaimba yako tofauti na yale ambayo wanaimba watu wa gospel. Yaani watu wanafuata maneno ambayo unaimba kwenye wimbo.
Ndio kabisa. Una neno gani sasa la kuwaambia wale ambao waliwahi kusema neno kama hili?
Neno gani hilo?
Ila kusema eti waimbaji wa gospel siku hizi bana nao wanazingua sana bana, unakuta wanaimba wanakata mauno nini kwenye mitandao vitu kama hivyo, alafu wanaimba utajikuta yani wewe mwenyewe unaona hapa si ninamwangalia Werrason, sio tena mwimbaji wa gospel huyu. Una nini cha kuwaambia?
Mimi naweza kusema kwamba Mungu kwanza awahurumie, maana wanataka, ni watu wengi, mimi najua watu wengi wanataka kuwaponda waimbaji wa gospel sana. Naweza kusema Mungu awahurumie kwa maana wanafikiria kwamba hichi tunachokifanya sisi tunafanya tu kwa kukurupuka. No, sio hivyo. Wakiwa wanafikiria hivyo, wanafikiria kwamba sisi tunafanya vitu kwa kukurupuka. Sio hivyo. Vitu ambavyo tunavifanya sisi tumetumwa na Mungu. Sio kwamba tunafanya tu kwa sababu tumejitakia wenyewe, hamna. Ni vitu ambavyo tumetumwa na Mungu, fanyeni hivi. Watu ni wengi hapa Marekani, hata na unaweza ukashangaa.
Kumradhi kidogo. Unaweza ukanisaidia hizo funguo kwanza kwa dakika moja tu yani. Maana wewe unakaa na funguo nini mzee wangu, mbona funguo zenyewe nzito hivi? Hao ndio ulitaka kuua mtu.
Ndo maisha yalivyo mzee.
Subiri, subiri kwanza, hizi funguo mimi naziweka hapo kwanza yani. Mimi naziweka hapo maana naona unazingua sana. Sasa ni hivi. Wewe kweli unawezana sana kabisa na mambo ya Biblia?
Yes, mimi msomaji wa Biblia.
Hawa watu tuishi nao kwa akili ni kitabu gani kwenye Biblia?
Siwezi nikasema kwamba ndo kila kipande cha Biblia ambayo mimi nakijua, ila najua hivyo
Lakini wewe si ni mwinjilisti mzee. Yaani ukiwa mwimbaji wa gospel ushakuwa mwinjilisti tayari.
ndo vile ninavyoongea. So kila kipande cha Biblia ambayo mimi nakijua, lakini kuna baadhi ambayo mimi nawaga nasomaga hapa na kwa sababu unajua sometimes nafanya nitaka kutunga wimbo, naangalia kwanza kwenye Biblia. Siwezi kutunga wimbo tu kwa sababu nikutumba, amini kukutunga, nisio kwamba nisiangalie kwenye Biblia, hamna.
Ndio. Sawa, umesema sio kila kitabu ambacho unaweza ukakikariri kabisa, na ukiwa unataka kutunga nyimbo unakuwa unaingia kwanza kwenye Biblia. Sasa turudi hapo hapo, na kuna neno fulani waimbaji wengi wanakuwa wanaimba sana, Bwana ndiye mchungaji wangu, inatoka kwenye kitabu gani?
Bwana ndiye mchungaji wangu.
Na sitopungukiwa na kitu chochote kabisa yani.
Nafikiria, subiri kwanza.
Sio eti uangalie sasa, wewe si unasoma Biblia mzee wangu?
Najua nasoma Biblia, ndio maana mwanzo nimeanza kukuambia kwamba sio kila kitabu ambacho mimi nakijua. Kuna baadhi ya vitu hamna, sio kwamba unisaidie.
Au mimi nikusaidie? Imetoka kwenye kitabu gani? Yani like kile kitabu ambacho wanasema eti hiki ni wanasema eti Bwana ndiye mchungaji wangu, sitopungukiwa na kitu chochote.
Okay, imetoka kwenye Zaburi, nishafikiria tayari.
Kwenye kitabu gani? Zaburi ngapi hiyo?
Zaburi ngapi? Sikumbuki mzee, sikumbuki.
23.
Sijui kama itakuwa ni 23. Inaweza yani hamna, sio kwamba umeweza kunizidi.
Au mimi nimeweza sana kukuzidi.
Siwezi kusema kwamba umeweza kunizidi.
Kwa mimi mambo ya Biblia naiweza sana kukuzidi, si ndio?
Hamna, naweza nikasema kwamba najua imetoka kwenye Zaburi, lakini siwezi kusema kwamba najua imetoka kwenye mstari gani au nini na nini, hapana, lakini najua ipo kwenye Zaburi.
Ila ile ya kusema eti hao watu tuishi nao kwa akili, lakini si wataja ni wakina nani, ila ni wanawake hao. Haujajua imetoka kwenye yani kitabu gani hicho.
Unajua kwenye Biblia kuna mambo mengi mzee. Tukiwa tunasema kwamba tuanze kuchambua mambo ya Biblia hapa, hatutaweza, tunaweza tukakesha hapa.
Kwa hiyo una nini la kuwaambia wale wachungaji ambao wanajifanya eti wanajua sana Mungu alafu wanafanya mambo ya kuzini sana?
Hakuna mchungaji ambaye anajifanya anajua mengi. Hakuna mchungaji hata mmoja ambaye anajifanya anajua mengi.
Alafu wanazini.
Hamna, sio kwamba wanazini. Mchungaji ndio maana nimekuambia ni swali hilo, swali ni kama ile ambayo umeniulizia hapa kuhusiana na waimbaji wa gospel. Hata wachungaji vile vile msifikirie kwamba wanachokifanya wao wanafanya kwa ajili ya kutaka. Hamna, wameitwa na Mungu. Sema sisi wanadamu, naweza kusema sisi wabembe tu kwa sababu tuna
Sio wabembe, mimi nasema kuna vitu unaweza ukasema wewe kwa upande wako eti hawa watu hawazini hawafanyi nini na nini, lakini kuna macho ya tatu. Wale wengine wanawaona eti huyu bwana pale anapoingia mbona sio mahali pazuri. Vitu kama hivyo sasa. Na hizo taarifa zote najua na kwako unazipata. So neno moja kwa wachungaji wale ambao wanajifanya eti ni Wakristo sana na huko wanazini.
mzee. Mimi sikuage hapa kwa ajili ya kuwajaji watu mzee. Yaani hilo ni swala ambalo lipo juu ya uwezo wangu. Mimi siwezi nikasema chochote kuhusu wachungaji.
Kweli?
Yeah, siwezi kufanya.
Na hivi wewe kabila gani?
Mimi ni Mbembe.
Mbembe kweli?
Na vile unafikiri mimi ni Mrundi, mimi Mbembe mzee. Mimi sio Mrundi.
Wewe Mbembe kabisa.
Mimi Mbembe.
Unakielewa vizuri Kibembe?
Sana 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 ndo lugha yangu.
Sasa mimi huwa sielewi sana Kibembe, lakini nataka uniambie huu msemo kwa lugha ya Kibembe. Sijui uko tayari ni?
Msemo gani? Msemo gani? Niambie, hamna shida.
Kisogo kwa Kibembe wanahitaji.
Bro, hayo ni mambo ambayo siyajui. Kisogo ndo ni mambo sijui kisogo ni kwa Kibembe mzee.
Hivi.
Najua mimi ni Mbembe, lakini sio kwamba kila kitu ambacho najua kwa Kibembe. Kuna vitu vingine unaweza kuniambia nikwambie kwa Kibembe, naweza kaja kuwa sijui. Lakini najua kuna baadhi ya vitu ambavyo navijua.
Okay. Mara ya kwanza tuliwahi kupiga na wewe story na ukasema eti umenunua new brand car. Alafu hiyo ni Dodge hiyo, si ndio?
Yes, that.
Sasa kwenye gari yako hiyo ya Dodge ni kitu gani hasa ambacho upendake kukosa kiwe kwenye ndani ya gari yako?
Mafuta, gas.
Hicho tu.
Yeah.
Hakuna kingine?
Hamna kingine. Kama gari kama ina mafuta hiyo sijui naweza kafanyeje. Mafuta, gas, yeah.
Wewe kama msanii wa gospel ni kitu gani hasa ambacho upendage ukikose kwenye mwili wako?
Kwa mwili wangu mavazi.
Mavazi. Kama mavazi gani?
Mavazi yoyote ile, sio kwamba kama mavazi gani, mavazi. Mtu tunakuwa kama una mavazi hivi watu watakuwa wanachukulia like hata mbele ya Mungu watu watakuwa wanakuchukulia vingine tu.
Okay, hii ni yes or no. Ushawahi kumkataa Mungu?
Kumkata sina siwezi.
Anasema yes or no.
No.
Hivyo unampenda Mungu?
Sana.
Unampenda dadako?
Sana.
Una mchumba?
Unajua kuna maswali mengine.
Si ndio hivi, yes or no. Unampenda Mungu, si ndio?
Yeah.
Dadako?
Yes.
Una mchumba?
Yes.
Anaishi wapi?
Sio kwamba anaishi Marekani.
Sehemu gani?
Marekani tu mzee, sio kwamba lazima neno nataja anaishi state fulani, state fulani.
Sehemu gani? Wewe umweke wazi tu ajijue, maana akiangalia hii interview hii lazima tu atasema eti hapa mchumba wangu amesema eti ni mimi, na kumbe huko na wengi sana.
Hamna.
Wewe sema sasa.
Mchumba ni naye, mchumba wangu popote ulipo jua baba yako kakupenda huku. Ndio hivyo, popote alipo ajue mimi nampenda, lakini najua na mchumba mzee.
Okay, neno moja kuhusiana na muziki wako wa gospel.
Mziki wangu wa gospel mzee, unajua mambo gospel ni hatuwezi kusema kwamba naweza kulinganisha gospel na Bongo Flava kwa sababu gospel naweza kusema gospel ni nzuri kivile kwa sababu sisi ni watu ambao tunatoa mashauri ya kuwa wanashauria watu, geuza maisha ya watu, unaona? Lakini kitu ambacho naweza kukihitaji kwenye gospel ni mashabiki. Kwa sababu sisi Wakongomani yani tunataka sana kubaniana sana. Ukiona mtu akatoa wimbo ni kama vile hatutaki kusapotiana, unaona? Na kama wao kama watu support, sisi sio chochote. Tunahitaji support yao, wao wanatusupport nini, maisha yanaenda. Kama watu support, japokuwa kama tunatoa ni injili ya Bwana kwa ajili ya iwe na wasaidia katika maisha yao na kuwa na wageuza, lakini inabidi sawa wanatusaidia hata kwa support, unaona?
Ndio.
Kwa sasa sometimes kuna kuaga like ukimtumia mtu linki kwenye mtandao wa WhatsApp, unakuta unamtumia mtu linki anakuja uzalala anasema una anaimba nini mara nini na nini, wanaanza ongea vitu vingi.
Ndio.
Unaona anashindwa kufungua hata nani linki ambayo umemtumia, na vile sio vizuri. Kwa kunipa moyo mimi nikutumia linki inabidi ufungue uende hata na wewe kidogo kidogo uende ucomment kwenye ngoma yangu pale, na mimi itanipatia ile moyo ya kusema kwamba nitazidi kutoa nyimbo zingine ya. Ndio hicho naweza kukuambia tu.
Hilo tu yani.
Ya, sina kingine tofauti ya hiyo.
Hakuna kingine kabisa.
No.
Sasa kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia ni hiki. Kuna mashabiki au watu tofauti tofauti ambao wanakuwa wanakufuatilia kwenye kazi zako zote, wanasema eti Bwana Kings bana anaga sauti ya kuimba kabisa yani. Isipokuwa yule dada yake ndio huwa ni mtu ambaye anamsaidia sana katika sauti. Yaani akiwa yuko ndani yeye ndo anamsaidia sana, lakini akiwa yeye mwenyewe hawezi chochote. Una nini cha kuwajibu?
Na cha kwanza naweza kusema Mungu awahurumie. Kwa sababu mimi ninachokijua kwenye mtandao wangu wa YouTube kuna nyimbo zingine ambazo mimi nimeimba bila kuwa na Nick kwenye nyimbo zingine. Kuna nyimbo dada ya Nick dadangu.
Kwa hiyo dada yako ndo Niki. Yule Niki.
Ya Nick yani Nikiri.
Nicki Minaj.
Sio kwamba Nick ni
Maana umeniambia Niki, nikafikiria eti Nicki Minaj.
amna, anaitwa Nick, jina yake anaitwa ni Mawazo, lakini Nick jina no Mawazo.
Mawazo au Rehema?
Jina
Si Mawazo ndo Rehema tena.
sijui kama sasa ndio hivyo.
Okay, basi poa, Niki huyo.
Yeah, Nick. Sasa naweza kusema hivi. So sijui umeulizaje?
Nimesema hivi, kuna mashabiki na watu tofauti tofauti ambao wanasema hivi, kwenye ngoma za Kings bana, asipokuwa dada yake yuko ndani hawezi chochote, maana hana sauti ya kuimba.
Okay. Ndio maana nimesema kwenye YouTube kuna nyimbo zingine ambazo nimeimba mwenyewe bila Nick. Hata sasa hivi wanaweza wakaenda kuangalia watakuta kuna nyimbo zingine ambazo nimeimba mimi bila Nick.
Kweli? Una nini cha kuwajibu? Alafu unawaangalia mzee wangu.
Mungu awarehemu.
Unajua sometimes ukiwa unaongea na watu kwenye kamera nini unawaangalia kwa madoido nini, una shine vitu kama hivyo, you know. Alafu unawatizama kwa hasira sometimes, you know.
Nasema tu Mungu ahurumie, maana maneno ya wanadamu hauwezi ukapingana nayo au hauwezi ukabishana nayo, kwa sababu siku zote wanadamu huwa wanaongea tu.
Hivyo unaweza kucheka lakini.
Kucheka nacheka sana mzee.
Kweli nimeona umecheka.
Hey, nacheka.
Maana nimeona ukuwa serious.
Hamna mzee, inabidi tuwe serious kwa sababu tupo kwenye interview. Sio kwamba kila muda tunacheka, unaambia tunacheka, no.
Okay, kuna habari nyingine mpya hapa, nimesikia Alkadamu amekushirikisha kwenye ngoma yake mpya.
Kanishirikisha?
Ndio.
Hamna, huo ni uongo.
Imekuwaje uongo? Na amesema nafanya yani kila sehemu yani hadi kwenye gospel anafika nini na amekushirikisha kwenye ngoma yake mpya hivi yani.
Habari hizo bado sijajipata mimi. Sina habari kama hizo.
Hauna kabisa.
No.
Kwa una nini cha kuwaambia kuhusiana na hiyo ngoma ambayo umesema eti mnaiandaa yani?
Ngoma ambayo mimi naiandaa, yani kwanza video mzee ni kali mzee.
Kali. Eh?
Ni kali sana, video ni kali sana.
Director ni yupi?
Jene Production, nafikiri watu wote wanamfahamu, wanamjua. Ni director ambaye anajulikana yeye.
Ndio.
Jene Production, video ni kali sana. Wimbo wenyewe unaitwa Dunia.
Dunia.
Yeah.
Kwa hiyo watu wasubiri kwa hamu.
Wasubiri kwa makini sana kwa sababu
Wewe ongea nao basi mashabiki zako.
ndugu zangu, subirini February, mwezi wa pili tarehe 10 na ngoma ambayo naenda kuitoa ambayo inaitwa kwa jina la Dunia. Ni wimbo ambao mna mashauri mazuri, utakuja kuwasaidia katika maisha yenu nini, mfuate yani vizuri tu. Ni wimbo wa Kikristo wa gospel, sio kwamba mnafikiria kwamba ni bongo flavor, hamna. Ni ngoma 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 ngoma. Afu ndani kuna mwamba. Kwa sababu hey, mwamba yumo ndani mzee.
Mwamba yumo ndani.
Nasubiri, ndio maana waambia hivi, subirini video itoke
Sasa huyu mwamba ndo nani?
Sio kasema kwamba ni nani, msubirini surprise, mtamuona ndani. Ile mwamba yumo ndani, ni surprise, msubiri tu.
Oh, kwa hiyo mwamba yumo ndani. Kweli kabisa.
Yaani subirini mzee.
Oh, basi poa. Neno la mwisho kwa mashabiki wote wa Ga Power TV na mashabiki zako pia.
Mashabiki zangu wazidi kunifuatilia tu, wazidi kunifuatilia, wasichoke kunifuatilia. Na Ga Power TV wazidi kuwa wananitafuta kwa ajili ya interview, sio kwamba wanakuwa wananibania sana, unaona? Na wanatusaidia kupromote kwa sababu nafikiria kuna wanamtandao wa Instagram waga wanapost mambo mengi, lakini sijawahi kuona kwamba wanasema Kings Msafiri yule amepost, hamna. Wanabania sana Ga Power Production. Kwa nini mnatubania si waimbaji? Mbona mnatufanyia basi promotion?
Oh, basi poa.
Hey, yeah.
Sisi tumepiga story moja mbili tatu na tulikuwa na msanii maarufu wa nyimbo za gospel na so mwingine ni Kings Msafiri almaarufu kama Msafiri, na tulipiga naye story moja mbili tatu, na amesema hivi mwezi wa pili, sijui kama tarehe ngapi zile nimeshasahau, ya tarehe 10, amesema ana ngoma yake mpya ambayo anakuja kuitoa hapo na itakuwa ngoma kushangaza sana, maana video ni kali, na amesema ni ngoma ya tofauti sana ambayo inaitwa Dunia. Hiyo ngoma bana, inaomba nyinyi mashabiki mjipange, alafu muisikilize kwa makini na muifate kwa makini kabisa yani, maana atakuja kuidondosha hapo tarehe 10 nini, ngoma itakuwa hewani, vitu kama hivyo, you know what I'm saying? Na nyuma kamera nilikuwa na mtu wangu mzima sijui ni mtape au niache nini, anaitwa Brother Ali, yuko nyuma ya kamera nini, vitu kama hivyo, akiyumbisha yumbisha mambo kama hayo, you know what I'm saying guys. Na ulikuwa na mimi Bojan Bin Ben on the mic, na siku ya leo sina cha ziada, ila mzidi tu kufuatilia Ga Power TV kwenye Instagram Ga Power TV, Facebook Ga Power TV na YouTube pia ni Ga Power TV, na mimi ni Bojan Bin Ben on the mic, na kwenye Instagram naitwa Young BKG. Yeah. See you next time guys. Ciao.